Tunaanza na taarifa ambayo tumepa uzito wa juu ni kuhusu kule Tanzania, ambapo timu za waangalizi wa uchaguzi nchini Tanzania leo zimetoa ripoti za awali kuhusu mchakato wa uchaguzi mkuu nchini humo uliofanyika Jumatano wiki hii. Ripoti hiyo imeeleza kuwa uchaguzi huo umefanyika kwa kuzingatia sheria na taratibu za uchaguzi. Imeeleza kuwa waangalizi wameshuhudia mchakato wa upigaji kura na utangazaji wa matokeo ukifanyika kwa amani na utulivu, huku utaratibu ukipangwa vizuri kwa wananchi kushiriki. Hata hivyo, wametaka vyama na wagombea ambao hawajaridhika na mchakato wa uchaguzi kufuata taratibu za kisheria kushughulikia malalamiko yao.
Timu imepokea taarifa kuwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa vilivyoshiriki uchaguzi wameelezea kutoridhishwa na namna zoezi la uchaguzi lilivyoendeshwa na mwenendo wa matokeo yanayotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Timu inawashauri kuhakikisha kuwa wanayasilisha malalamiko yao kwa kuzingatia matakwa ya katiba ya nchi na sheria zinazosimamia uchaguzi nchini Tanzania.
Kwa upande wa timu ya waangalizi kutoka Taasisi ya Afrika ya Uchaguzi na Demokrasia EISA, wao wameridhishwa na hatua ya Tanzania kugharamia uchaguzi wake yenyewe. Lakini pia wamebaini changamoto zinazotia doa uchaguzi huo, ikiwemo marekebisho ya baadhi ya sheria ambazo zimepunguza uwazi, matukio ya ukamatwaji kwa baadhi ya viongozi wa upinzani na kudhibitiwa kwa baadhi ya taarifa ikiwemo wakati wa kuhesabu kura.
Political environment.
Mazingira ya kisiasa ambayo uchaguzi wa mwaka huu wa 2020 hayakuwa wazi na kuvumiliana ikilinganishwa na chaguzi zilizotangulia hapa Tanzania. Hii inahusisha kuminywa kwa uhuru wa kufanya kampeni, uhuru wa kukusanyika na hata uhuru wa kujieleza.
Kwa pamoja, waangalizi hawa wametaka tume za uchaguzi NEC na ZEC kushughulikia sheria na miongozo ya mchakato wa uchaguzi ili kuondoa kasoro na kuongeza wigo na uwazi katika chaguzi zinazofuata. Na sasa basi tunaungana na mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam, Tanzania kwa habari zaidi. Naam, Idi Uwesu, karibu sana. Na kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza kwamba kinachosubiriwa kwa hamu kubwa mpaka sasa tunakwenda awani ni matokeo ya uchaguzi wa rais. Hebu tueleze, kuna habari yoyote kuhusu matokeo hayo?
Ya Mary, kama ulivyozungumza kwamba hivi sasa kinachosubiriwa ni matokeo ya mwisho ya kura za urais, ambapo hapa nilipo ni katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, sehemu ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya majumuisho haya na kutangaza matokeo. Kwa hivyo hapa mpaka sasa inatazamiwa kwamba muda mfupi ujao tume itakamilisha kutangaza matokeo haya majimbo na mikoa, kwa sababu mpaka sasa imetangaza matokeo ya katika majimbo 257 katika majimbo 264 na hivyo kubakiza majimbo 7 tu kabla ya kukamilisha zoezi zima. Kwa hivyo kinachosubiriwa kwa hamu hivi sasa ni kupata matokeo ya mwisho na hatimaye kutangazwa kwa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japo Chama cha Mapinduzi kinaonekana kuongoza kwa mbali na hivyo matarajio makubwa uwezekano wa chama hiko kuibuka na ushindi katika uchaguzi huu. Mary.
Haya, tutasubiri kuona. Lakini katika taarifa yako umezungumzia kuhusu waangalizi wa uchaguzi kwamba wameridhika na uchaguzi mkuu wa Tanzania. Kuna uzito gani kwa taarifa yao kwa sasa, na hasa kwamba ukizingatia kuna malalamiko mengi ambayo tayari yametolewa na hasa kutoka upande wa upinzani?
Waangalizi hawa wao wametoa taarifa kulingana na vituo ambavyo wameweza kuvitembelea. Kila timu ilikuwa na maeneo yake ambayo imeweza kuyatembelea na kuweza kutazama namna mchakato mzima wa uchaguzi ulivyoendeshwa. Kwa hivyo taarifa zao nyingi ambazo wamekuwa wakizitoa ni zile ambazo wamezikusanya kutoka katika maeneo ambayo wao wametembelea, na ndio hivyo kueleza kwamba wameona kwa sehemu kubwa uchaguzi huu umeendeshwa vizuri.
Licha ya changamoto hizo chache ambazo wamezieleza na kutaka tume za uchaguzi NEC yani pamoja na ZEC ziweze kuzifanyia kazi. Kwa hivyo wao wameeleza zaidi kulingana na maeneo ambayo wameweza kuyatembelea, Mary.
Na taarifa ya mwisho kabisa ya tume ya uchaguzi itatolewa lini, Uwesu? Lakini vile vile tupeleke kidogo katika utaratibu mara baada ya matokeo yote sasa kukamilika, nini kinafuata nchini Tanzania?
Bado taarifa ya tume haijatolewa kama ambavyo mwenyekiti alieleza siku mbili zilizopita kwamba walikuwa wakiendelea kufuatilia uchaguzi, kwa sababu sasa hivi kama unavyoweza kufuatilia ni kwamba wamekuwa zaidi kwenye kutangaza matokeo ya kura za urais. Lakini kwa utaratibu hapa ni kwamba mara baada ya tume kukamilisha utaratibu wa utangazaji huu, basi mgombea ambaye atatangazwa mshindi atathibitishwa kwa kukabidhiwa cheti na mwenyekiti wa tume, na baadaye taratibu za kumwapisha na hatimaye kuingia rasmi ofisini zitaanza. Kwa hivyo huo ndo mchakato mzima ambao tunautazamia mara baada ya matokeo yote kutangazwa hapa jijini Dar es Salaam.
Shukran sana Idi Uwesu kwa kazi nzuri uliyoifanya, lakini nikutakie weekend njema. Endapo kutatokea kitu kingine chochote cha muhimu, usisite kuwasiliana nasi hapa Washington DC. Shukran.